Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Ujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 8, 2023 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Mwinyi aongoza harambee kukusanya dola bilioni 2 za BBT. Lakini uamuzi kesi kina Mdee na wenzake mwezi ujao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini mageuzi makubwa yaja kilimo Afrika. Marais wakubaliana uwekezaji miundombinu na masoko. Samia aanika mikakati Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Majaliwa amtwisha mzigo Biteko kupaa bei ya mafuta. Polisi wapiga stop mikutano ya Tundu Lissu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaandika habari Simba yaanika siri ya kurundika makipa. Simba yaanika siri ya kurundika makipa. Lengo la mnyama ni kufikia malengo katika mashindano. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Gamondi awaita mashabiki Kigali. Gamondi awaita mashabiki Kigali. Lakini kimataifa, Ronaldo, ushindani wangu na Messi ni historia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Uhuru na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Dr. Mwinyi aendesha harambee ya BBT. Lakini mafanikio tele soko la bidhaa Tanzania. Mafanikio tele soko la bidhaa Tanzania. Mwelekeo mpya. Hiyo ni habari ya mkutano mkuu masuala ya chakula barani Afrika, ikionyeshwa Rais Samia pamoja na marais wengine kutokea nchi tofauti ndani ya gazeti lako la Uhuru. Lakini Majaliwa ampa kibarua Biteko sakata la mafuta. Chatanda uzinduzi kamati ya uchumi wa fedha UWT. Chatanda azindua kamati ya uchumi na fedha UWT. Umoja wa Wanawake Tanzania UWT umezindua kamati ya uchumi, fedha na mipango kwa dhamira ya kuanzisha miradi itakayosaidia kukuza uchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini Kikwete anika alivyolinda mifumo ya chakula nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na kwenye michezo, gazeti la Uhuru linaanza na habari inayosema Yanga Singida namba zinaongea kimataifa. Mabeki wapasua kichwa wampasua kichwa Robertinho. Nembo ya championship yazinduliwa NBC Premier League. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Messi Haaland kuchuana Ballon d'Or. Messi Haaland kuchuana Ballon d'Or. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe linaandika Dr. Mwinyi, mikakati ya kilimo ishirikishe vijana. Majaliwa amtisha zigo la mafuta Biteko. Dr. Samia, tafiti zitaongeza uzalishaji bidhaa za kilimo. Mwani wa wakomboa wanawake sizini. Hiyo ni habari kutokea huko Zanzibar. Mwani wa wakomboa wanawake sizini. Lakini Rais Bongo aondolewa kizuizi cha nyumbani. Rais Bongo aondolewa kizuizi cha nyumbani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Zanzibar Leo, ligi kuu Zanzibar kuanza Septemba 13, mashabiki Simba wavunja rekodi safari ya Zambia. Black Sailor uso kwa uso na ZFF leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye habari za ndani za michezo. Lakini kimataifa, Al Ittihad kuwasilisha dau la paundi milioni 200 kumnunua Mo Salah. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema Majaliwa wenye VVU msiache kutumia dawa. Huyo ni Kassim Majaliwa. Lakini ushahidi mwingine mauaji ya dada bilioni ya Msuya. Samia Afrika ibadili sera ya mifumo ya chakula. Huyo ni Rais Samia kwenye gazeti lako la Habari Leo anasema mifumo ya chakula Afrika ibadilike. Lakini aanika mikakati ya Tanzania masoko ya mazao. Bashungwa acharuka wadaiwa sugu TBA. Bunge lataka tathmini uagizaji mafuta. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini gazeti la Habari Leo kwenye michezo linaandika Hersi tunataka rekodi zaidi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Miquissone ampa jeuri Robertinho.
Mayele Saido waipa funzo bodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Uwoya awashika mkono Ngarenaro. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo na burudani. Lakini tukiangazia gazeti lako la Majira na lenyewe linaandika habari inayosema Tanzania yafunika ubora mkutano AGRF. Lakini serikali yaandaa mikakati kusaidia shughuli za kilimo. Ratla EWURA waonya wasafirishaji kutoza nauli kubwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Kikwete azipa somo nchi za Afrika, ataka tafiti. Anika mikakati ya nchi mkutano wa AGRF. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Kassim Majaliwa atoa maelekezo changamoto ya mafuta. Huyo ni Kassim Majaliwa atoa maelekezo changamoto ya mafuta. Lakini kwenye michezo, NBC TFF yazindua chapa NBC Championship, mbioni mechi kuoneshwa live. Robertinho mawazo yote kwa Dynamo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema kushuka kwa uzalishaji mafuta kwa itesa dunia. Mkutano jukwaa la mifumo ya chakula Afrika. Samia tujizatiti kukuza kilimo. Samia asema tujizatiti kukuza kilimo. Asema maendeleo ya kilimo kuikwamua Afrika na dunia. Aeleza Tanzania inavyokabili changamoto ya masoko. Lakini Livimbe Samia anataka kodi halali sio haramu. Wafanyabiashara wakili kupungua kwa kero. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Biteko akabidhiwa rungu sakata la uhaba wa mafuta. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema kwenye michezo na burudani, gazeti lako la Tanzania Leo, Mtibwa kuondoa ufalme wa Azam na Singida. Ni mabao tu, Robertinho ashusha mfumo mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini TFF NBC wazindua chapa ya ligi ya Championship kimataifa, Messi awania Ballon d'Or, Ronaldo out. Lakini Dubos akataa rufaa kupigwa na Usky. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kwenye habari kurasa za mbele linaanza na habari inayosema mke wa rais wa zamani wa Zambia aachiwa. Mke wa rais wa zamani wa Zambia aachiwa. Aliyeua watu 10 na kuwazika atiwa mbaroni. Aliyeua watu 10 na kuwazika atiwa mbaroni. Lakini mtuhumiwa kuvamia makanisa atiwa mbaroni pia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Samia amwagia neema wakulima. Samia amwagia neema wakulima. Madalali wapigwa chini, sasa kuuza mazao moja kwa moja kwa mnunuzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Asema tehama katika kilimo haikwepeki. Lakini waziri mkuu Kassim Majaliwa atoa siku 7 sakata la mafuta nchini. JWTZ sasa kusaka nguo zao. JWTZ baada ya kutoa siku 7 sasa kusaka nguo zao. Robo tatu ya mbegu za kilimo kuzalishwa nchini ifikapo mwaka 2025. Lakini kwenye michezo, gazeti lako la Uelekeo linaandika tayari 400 wanaenda na Yanga. Tayari 400 wanaenda na Yanga. Tabora United yaenda kwa mashabiki. Tabora United inaenda kwa mashabiki. Championship yapata logo yake. Ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania na lenyewe linaandika Afrika hatutumii vizuri fursa kuzalisha chakula. Huyo ni Rais Samia. Lakini Dr. Biteko akabidhiwa rungu sakata la mafuta. Tanzania yavuka malengo mapambano dhidi ya VVU. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo ni BMT wakabidhi bendera timu ya ngumi. BMT wakabidhi bendera timu ya ngumi. Robertinho nataka kilio, nataka kila nafasi iwe bao. Huyo ni kocha wa Simba Robertinho. Mahakama ya amuru Boko kulipwa shilingi milioni 200. Mahakama kuamuru Boko kulipwa shilingi milioni 200. Azam FC kuwavaa Altasola ya Djibouti kesho. Azam FC kuwavaa Altasola ya Djibouti kesho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Jamvi la Habari na yenyewe linaanza na habari inayosema Samia tumejipanga kilimo kuwa ajira kwa vijana. Samia tumejipanga kilimo kuwa ajira kwa vijana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini habari hii inaendelea ukurasa wa 4 na inasema Samia amejipanga kilimo kuwa ajira kwa vijana, azipa somo nchi za Afrika kuweka kipaumbele katika kilimo, agusia wajibu wa vijana kushiriki kilimo kukuza uchumi. Rais wa Kenya William Ruto, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye nao wapaza sauti. Ndalichako ahimiza ushirikiano kuwahudumia wananchi. Lakini soko la bidhaa Tanzania lazidi kukua kwa kasi. Katibu mkuu kiongozi atembelea mradi wa JNHPP. Majaliwa ampa kibarua kizito Biteko sakata la mafuta. Lakini kwenye michezo, gazeti la Jamvi la Habari inaandika kasi ya ligi isipoe, kazi juu ya kazi. NBC yazindua nembo mpya ya championship. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini kwenye Wamachinga asubuhi ya leo na lenyewe linaandika habari Bashungwa aiagiza TBA kukusanya madeni kufurusha wadaiwa sugu. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Rais Samia kilimo kitafikisha Afrika tunayoitaka. Huyo ni Rais Samia taka kilimo, asema kilimo kitatufikisha Afrika tunayoitaka. Lakini wanaserengeti Lissu ni mpotoshaji. Hao ni wanaserengeti wasema Lissu ni mpotoshaji, wampiga vikali na kusema uongo hauhusiani na hifadhi ya Serengeti. Wamshangaa kwa kupaza sauti kutetea ujangili dhidi ya wanyamapori. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Majaliwa amwagiza waziri nishati kumaliza changamoto ya mafuta nchini. Majaliwa amwagiza waziri wa nishati kutatua na kumaliza changamoto ya mafuta nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Tanzania na Zambia, China kuifufua Tazara. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kwenye gazeti la Wamachinga linaandika Stars ya tinga kibabe Afcon. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga tu linaandika habari la Taifa Stars ya tinga kibabe Afcon. Ni baada ya kutoka bila bila huko Algeria. Lakini kocha Yanga apewa maagizo mazito dhidi ya Al Merreikh ya Sudan. Simba wapiga mazoezi ya tiktaka tayari kuwavaa Power Dynamo. Max Nzengeli amgeza Skudu kuchomekea jezi ya Yanga. Maxi Nzengeli amgeza Skudu kuchomekea jezi ya Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaandika Bashungwa anza na wadaiwa sugu TBA. Rais Samia abainisha fursa soko la nafaka Afrika na ughaibuni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari na yenyewe lina habari inasema Yanga waendeleza tizi kuikabili mabingwa Afrika ya Al Merreikh. Lakini bado kuna habari inayosema mjue mwana kriketi wa miaka 82 anayecheza akiwa na mtungi oxygen. Huyo ni mwana kriketi miaka 82 anayecheza akiwa na mtungi wa oxygen. Lakini Chege aanika ukweli malipo ya Wasafi Festival. Winga Demarai Gray aondoka Everton na kujiunga na Al Ittihad ya Saudi Arabia. Hiyo ni vita ya Waarabu bado inaendelea. Hiyo ni vita ya fedha kwenye ulimwengu wa michezo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini.